Nchi ambacho Yohana 1:3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo.
Huyo.
Haleluya, vilifanyika kwa huyo.
Amen. Kwa huyo.
Wacha tusongee mbele kidogo. So John chapter 1 verse 3 inazungumzia nini? Uumbaji. Haleluya. Na siku zote wakati unasoma Genesis ukisoma Genesis ukaanza kuona, ukasoma mti wa ujuzi, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ukaangalia ukaweka mpera bye bye, umefail. Ni kama vile ambavyo utaenda kwenye Ufunuo wa Yohana ukaona mnyama au unakuja kutuchorea mnyama vizuri hapa na kututisha mpaka watoto wakiangalia wanatishika.
Nyama.
So wewe ukiona mnyama ukaona mnyama, kuna shida bana.
Kwa shida.
So Musa ametumia vitu vinavyoonekana. Acha nirudi hivi kwa historia kidogo. Musa akiandika kitabu cha Mwanzo, tayari kanisa lilikuwa limetoka Misri, wanaelekea wapi? Kanaani. So Musa anaandika kitabu hicho akiwa jangwani. Maandiko yanasema wana wa Israeli walikuwa watu wa mwili, watu wa mwilini.
Mwilini.
Na Paulo anasema mtu wa mwilini hawezi akayapokea mambo ya rohoni.
Rohoni.
Sasa mtu wa mwilini ukitaka kupate kukuelewa unarudi wapi?
Mwilini.
Kwa mwili. Unaona? Ndio sababu kuna somo tunaendeleza Jumapili. Mungu alipokusaa muamini hajataka aongee na wewe kutumia vitu vya mwilini. Tuko pamoja? So Musa kwa sababu ya adhira aliyokuwa nao ilimlazimu Musa kutumia vitu vinavyoshikika ili apate kuelezea vitu visivyoshikika. So Musa ameandika mafumbo ambayo yanahitaji kufanya nini?
Kufumbuliwa.
Kufumbuliwa. So huwezi ukasoma Musa anasema nyoka, wewe bwana ukaturudisha kwenye nyoka wetu huku duniani. Musa ametumia nyoka unayemjua kuelezea nyoka ambayo humjui. Haleluya. Yaani anatumia nyoka kuelezea kitu kingine. So anatumia nyoka aelezea kitu cha rohoni ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama. Haleluya. So ukimsoma Musa kuna mahali anazungumzia mbegu. Wewe ukipakia alikuwa anasema mbegu ziko kwenye mapera ndani. Anazungumzia kitu fulani tofauti. Haleluya.
Amen.
Na mengi na mengi. Si ndio?
Ukisema mti wa uzima unachukua unaona kama mti tu bahari.
Ati.
Sasa kuona mapera ama machungwa.
Yes. Aya. Nataka tusonge kidogo.
Tukatuambia tulilipe ndio alimeza akakaa hivi.
Adamu aliitwa, alikula apple kwenda kumeza.
Yeah, alafu jua hizi video za Yesu na hizi picha zenye wametuchorea Adamu wakiwa uji na Hawa, nyoka amepinduka hapo hivi, tunda liko hapo. Hivi vitu vilipotosha kabisa. Hizi video za Yesu hizi,
Aliitwa akastuka.
hii video ya Yesu, unajua hiyo video by the way iko na mambo ndani yake mengi si ya kweli. Wameongeza tuko vitu ndani ndani. So watu wanaona na wameiona hiyo na wakaona kabisa ndio ya kweli. Na pia hiyo dini ya Catholic pia imeleta mifano mifano ya vitu vinavyoonekana, visanamu visanamu. So watu wengi wakaingia tuko wakasema kweli. Ndio sababu watu wanafikiria Yesu wa hiyo Jesus wa picha yule ndio Yesu wa kawaida.
Paulo anasema msomapo mpate kuelewa. Leo ni muochipo mpate kuelewa.
So Musa ameandika mafumbo, anatumia lugha ambazo alilazimika kutumia hizo lugha kwa sababu ya hadhira. Haleluya. Mtu by the way, wewe kama umejifunza, jaribu kupeleka mambo ya rohoni kwa mtu wa mwilini. Anapakingi ya tano, anakuangalia hivi, anakuambia unasema nini? Ni kama yule niliwaambia anasema usihukumu ili usihukumiwe. Alafu akapata ndugu mmoja akakuja kwenye tulikuwa. So huyu ndugu alikuwa na saa kwa mkono na hiyo saa bado ni simu. So jamaa anaanza kumwambia Yesu, akaanza kunukuu vile Yesu aliambia jamaa aenda auze vitu sijui nini alafu amfuate. Jamaa akakataa. Sasa alafu ana conclude anasema sasa mimi nimekuomba nini? Saa, kwa sababu una vitu vingi.
Nipe saa hii. Sasa jamaa unanukuu tu maandiko kuingisha kila mahali. Sasa huyo jamaa amejaa mwili. Sasa nikasikiza nikasema hapo sitaongea kwa sababu tukiingia kwa Biblia tutapishana na mtu wa mwilini. Wewe unaleta mambo ya rohoni kuingisha kwa mtu ambaye si wa rohoni. Mtasumbuana, si ni kweli? Sasa inakulazimu huyu mtu kama ni wa kujifunza urudi kwenye mifano ili apate kuona kile unataka aone. Haleluya. Lakini hata Paulo anasema, nilisema na kuna wakati Wakorintho walikuwa wachanga. Paulo anasema sikusema nanyi kama watu wa rohoni.
Sikusema nani kama watu wanaona.
Ingawaje nyinyi wa rohoni, by the way, ujue watu wengi wameokoka ndio wako makanisani. Lakini hebu enda tu uongee mambo ya roho. Tumesamehewa milele, sisi ni watakatifu, tumo ndani. Watakuangalia unasema nini? Unamaanishaje yani? Tumesamehewa milele, namba 1 umempoteza.
Kwanza hiyo hawasomi.
Ati mimi ni mwenye haki. Sasa anasema Biblia inasema hakuna mwenye haki duniani. Sasa wewe umetoa wapi?
Kwanza hata hawasomi hiyo kitabu.
Eh?
Hawasomi hiyo vitabu ya haki.
Yes.
Wanafuatilia tu hizi ya dhambi, dhambi, dhambi.
Unajua watu wengi wakisoma Biblia by the way, au wasomi Warumi kuteremka. Nukutu wahubiri wengi.
Wanaogopa hiyo kitabu.
Warumi huku chini utasikia tu Malachi, Deuteronomy, wanaenda kwenye Deuteronomy, ukishika amri hizi na hizi na hizi baraka zitakufuata.
Na Isaya,
Alafu wanasahau kuna laana bado. Wanakusa Isaya.
Na kama watasoma Warumi watasoma ile 3 sijui 19 inasema mambo ya kutenda dhambi.
kwa kuwa wote wamefanya dhambi.
Wote hiyo ndio watanukuu.
Yes. Wakienda kwenye haraka ya Yohana watasema tukisema hatuna dhambi.
Tunajidanganya.
Yeah. Anasema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu,
Dhambi.
Hata tu
Samehe.
ndiye anatusamehe kitu kama hii. So huwa wana quote.
fasting si wale
So, yani by the way, hebu nikuulize, wewe umepewa Biblia kubwa sana.
Mimi hiyo tu. Ambayo mtu amini.
na ile
Yaani ona Mungu akakuja akakupea Biblia nzuri, ufurahie. Alafu shida yako unaenda kwenye Biblia unatafuta maneno machungu. Yaani kama mtu amekupea matunda, wewe kabisa unaenda tu kwenye matunda, kuna maembe, kuna zile passion, yale matamu matamu, alafu kuna ndimu.
unaenda kwa jimu direct.
Unachukua ndimu.
Wewe unaenda unachukua ndimu, alafu ni kali, na kuna matunda umepewa ufurahie, badala ya kuchukua vitu zako, wewe unaanza kuchukua vitu ambavyo ni vikali. So mtu anaenda, by the way, watu wengi wakienda kwa Biblia wanatafuta mambo ambayo inawahukumu.
Mambo ya ndimu.
Mambo ya ndimu. Ukienda kwa Biblia, ukienda kwenye agano la, kama hujaelewa agano jipya kutoka kwenye Warumi mpaka Ufunuo Yohana, maana Warumi mpaka Ufunuo Yohana waliandikia watu tayari walikuwa wameshaamini Injili. So hiyo inaelezea utambulisho wetu ndani ya nani? Ya Kristo. So usipoelewa hiyo ukakimbia kimbia kwenye Genesis, Exodus, utasikia hivi. Sikia tu wahubiri. Sio ni wapi kuna mahali huwa inasema kama vile mlivyozunguka mlimani vyatosha. Sasa keukeni. Yaani hivyo ndio vitu wewe unatafuta tu kufunga watu mpaka mwenyewe unajifunga. Hadi tumezunguka sana kwenye huu mlima. Wewe umezunguka mlima gani? Maana kwa Israeli ilikuwa ni life physically. Na wewe mlima wako ni upi? Utasikia mlima wa magonjwa.
Magonjwa.
Nani alisema magonjwa ni mlima? Maana Yesu alisema magonjwa tufanye nini? Tuwaponye watu magonjwa, si ni kweli? Mapepo tuyaondoe. Wewe unaanza kufanya magonjwa kuwa mlima.
Shida
Shida si mlima.
kwa muda.
Alafu hiyo ya mwanamke mchawi auawe.
Hata umaskini.
Watu wanaua wenzao.
Ya umaskini.
Yaani Biblia tu mzima yenye inazungumzia habari za uzima, wewe unaanza kusema Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi.
Aishi.
Na imagine umeweka crusade kubwa sana Kasarani. So hicho tu ndio kimekupeleka wapi? Kasarani. Hicho tu ndio uliona kwa Biblia yote.
Mchawi akufe.
Afe, real.
Wanaua.
Na wewe ujue hapo nyuma ulikuwa mchawi bado. Si uchawi ni maneno. Kwani wewe ni wangapi uliwaua kwenye maneno yako mwenyewe?
Hata hiyo kusema mchawi akufe. Na unamuua kwa maneno.
Unamuua kwa maneno.
Na kwa wakati wa Musa alikuwa anauawa na mawe.
Inafanana tu.
Na wewe unatumia maneno. Kwanza yako ndio mbaya sana.
Ikifika hapo wanasema vita vyetu si vya mwili.
Na tukiangalia vizuri mchawi si anaua. Wakati ambao unasema uliwe ama akufe, si hata unaua, basi hata ni mchawi.
So nyinyi wote ni wachawi. So wote mnafanya kazi ya mtu mmoja, ya Ibilisi.
Kazi
Na alisema mwanamke,
Haki.
sio mwanaume.
Kama alisema msiache mwanamke mchawi kaishi, we tafuta wanawake, wacha kutafuta wazee.
Achana wazee waroge.
Na utafute mawe uende umpike, ufungwe jela wewe.
Aache wazee waroge.
Sasa hebu tusome verse 6 ile ya Yohana.
John chapter 1.
Ama soma 4, 5 na 6.
Mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ndani yake.
Ona ndani ya So kwenye muktadha wetu ni neno, si ni kweli? Kwenye muktadha wetu uzima ulikuwa ndani ya neno, na neno tulisema nini?
Neno.
Uzima ulikuwa ndani ya mpango wa Mungu. Uzima ulikuwa katika wazo la nani? La Mungu. Ehe.
Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ehe. So Mungu tangu mwanzo Mungu alikusudia nuru ndani ya Ehe.
Ya watu. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Giza linakaa wapi?
Ndani ya mioyo ya watu.
Unajua shida, mtu anasoma naye nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Mnaona?